Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na dada katika Kristo, ninayo furaha kubwa sana kuungana nanyi jioni ya leo kwa pamoja kumshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya mengi ambayo ameendelea kutenda kwetu, lakini mshukuru kwa ajili ya majira haya, hasa na wakati huu ambao tunakutanika nyumbani mwake, na ujio wetu mahala hapa ni kwa ajili ya kumsifu na kumtukuza kwa ajili ya mengi. Kubwa kuliko yote ni uzima na uhai tulio nao. Mwanadamu huamini ya kwamba, hasa yule ambaye amemwamini Mungu, ya kwamba katika maisha ya ulimwengu huu vitu vingine vyote vinaweza vikapatikana katika maisha ya mwanadamu, lakini kubwa kuliko yote ambalo likipatikana ni la muhimu kuliko yote ni uhai. Na ndiyo maana uhai sisi tunauchukulia kama zawadi. Ndiyo maana uhai sisi tunauona ni kitu cha thamani mno kuliko kitu kiwacho chote. Sasa kupitia uhai tukaona nguvu, ndiko tunapoweza kupata nafasi kama hii ya kuja mahala hapa. Lakini mwanadamu inawezekana akalingia kile alicho nacho kama uhai. Mwingine anaweza akawaza ya kwamba ni kwa ujanja wake, ufahamu wake, au labda fedha alizo nazo, kwamba labda fedha hizo zinaweza zikamsaidia kwa ulinzi, wakati mwingine kumpatia afya kwa namna vile ambavyo yeye anaamini ya kwamba inafaa, na kwamba hicho ndicho kitu kilichokuwa kikubwa na cha muhimu. Lakini inawezekana mwanadamu, kwa sababu tu sisi wanadamu tunayo maarifa yetu, tunazo akili zetu, tunazo wakati mwingine jeuri, tunalo jeuri tunalokuwepo nalo, lakini katika yote lazima tuweze kukumbuka ya kwamba Mungu anapotupatia yote na kubwa kuliko ya kwamba ni uhai, lazima tuweze kumshukuru yeye. Na jioni ya leo somo linalotuongoza mahala hapa linataka kutuonyesha ni kwa namna gani kila wakati tunatakiwa kumtumaini Bwana. Maisha yetu kila wakati tunamtegemea Bwana, tunamtumaini Bwana, tunamwamini Bwana, haijalishi ni lini, ni wapi, ni sehemu gani, ni wapi tupitako, ni yapi tuyafanyayo. Imani yetu kama iko kwa Mungu, Mungu yule aliye hai, lazima sasa tutaweza kuamini ya kwamba yote yale atupayo, yote tulio nayo, yawe ni maarifa, yote yanapatikana kwake na yote ni kwa uweza wake. Na ndio maana jioni ya leo somo ambalo linatujia linatuonyesha ni kwa namna gani mwanadamu ametakiwa kumtumaini Mungu katika kila majira na kila nyakati, kwa akili zake na kwa ufahamu wake. Lakini somo hili jioni ya leo linataka kutuonyesha mwanadamu kwa kuwa anatakiwa kumtumaini Bwana kwa moyo wake na asizitegemee akili zake mwenyewe. Kumbe katika maisha tuliyo nayo ziko akili tulizo nazo. Hizi ni akili tu za ufahamu za kawaida. Na ndio maana wote kwa pamoja tulivyo mahala hapa, kila mmoja wetu anaweza akawa anaelewa kitu fulani katika nyanja fulani ambacho ni tofauti na mwingine anachokielewa. Nitatolea mfano. Mfano, mtu ambaye labda ni daktari, ufahamu alio nao, kitu ambacho aliweza kusoma darasani na Mungu akamkirimia akili na uweza, anafahamu juu ya kuweza kutibu. Kama ni daktari wa binadamu, anaufahamu wa kuweza kuwatibu wanadamu. Lakini kama ni daktari labda wa wanyama, mifugo, anayo elimu ya kuweza kuihudumia mifugo katika utaratibu wa kuipatia tiba na kujua ya kwamba sasa kiumbe hiki kwa kweli kiumbe kilicho hai chenye uhai kinahitaji ya kwamba kiweze kupatiwa tiba au afya yake inatakiwa ikiwa hivi basi hapa kinao uzima. Ndio maana tunao tukasikia kwamba wako madaktari ambao wanahusika na wanyama, wako madaktari ambao wanahusika na binadamu, na hata wakati mwingine wako wale wanyama wa porini wanao madaktari wao. Nafikiri wale wengi mnafahamu. Ukienda kule kwa mfano kwenye hifadhi za wanyama, huwa kuna kitengo kabisa ambacho kinahudumia wanyama endapo wakipata changamoto ya kiafya. Na udaktari huu wa wanyama ni maarifa ambayo mwanadamu ameyatafuta akayapata. Lakini maarifa ya kumtibu mwanadamu kama ni daktari wa binadamu ni maarifa ambayo binadamu ameyatafuta na yakapatikana. Yaani si kila kitu, si kwamba kila mtu anayo maarifa hayo. Kwa sababu kila mtu kama angelikuwa na maarifa hayo, basi kila mmoja angeweza labda tolea mfano kwa kuweza labda anaugua na mwenzake, basi anaweza kumtibu, kama ni kuchoma sindano atachoma. Kuna utaalamu wake. Na ndio maana yako madarasa watu wanakwenda kusoma juu ya habari ya vitu hivi.
Lakini yote katika yote ni ufahamu na akili ambazo mwanadamu anazo. Kama mtu labda ni mwalimu, anayo taaluma ya kuweza kufundisha. Kama mtu labda anayo taaluma ya kilimo, ni mtaalamu, utasikia kwamba huyu mtu anaitwa na cheo ambacho yeye amepata kama ni bwana kilimo, ni afisa wa kilimo. Kwa sababu gani? Amesoma akapata kujua elimu ya mimea, elimu ya ardhi, anafahamu kwamba huu udongo unayo rutuba. Kama ni mtaalamu mwingine, najaribu kutolea mifano ya wataalamu mbalimbali kwa kila mtu ambacho anakitumia. Labda nitolee mfano. Ukikuta kwa mfano kama tuko hapa, yule ambaye hapa anaturekodi, njia ile anayoitumia kuturekodi kuna kautaalamu fulani anako, na inawezekana mtu yeyote tukimuita hapa kwa haraka haraka, njoo ufanye shughuli hii, inawezekana asiweze kufanya kwa ufanisi kama yule anavyofanya, au mwingine asiweze kabisa kufanya. Sasa hii ni kuonyesha kwamba mwanadamu anao ufahamu na akili za kila namna ambazo anaweza akaziweka katika ufahamu wake na zikawepo. Lakini mwanadamu huyu akili hizi na maarifa aliyo nayo, jioni ya leo tunakumbusha kwamba si vitu ambavyo ni vya kuvitegemea sana, kwa sababu mwanadamu kupitia maarifa na akili aliyo nayo katika kuvitegemea sana, tumeshuhudia wengine mpaka wakifikia hatua ya kutengeneza vitu ambavyo wakati mwingine vimeleta madhara kwa wanadamu. Kupitia maarifa na akili mwanadamu alizonazo leo hii, anaweza mtu mmoja akakaa mahala akaunda kitu ambacho labda ni kirusi, ni virus, kikaweza kuenea ulimwengu mzima na kikautesa ulimwengu. Kama miaka kadhaa iliyopita, miaka miwili hivi, tulipokuwa na ugonjwa wa corona, wataalamu wakasema kuna watu ambao wameketi katika maabara na walikuwa wanatengeneza kirusi. Kile kirusi katika kukitengeneza, wakaenda ukifanyia majaribio, na walipokifanyia majaribio madhara yake yakawa ni makubwa zaidi. Huu sasa ni ufahamu ambao mwanadamu anao. Lakini mwanadamu ufahamu alio nao kwa Mungu si kitu. Mungu yeye husema ya kwamba ufahamu mwanadamu alio nao wakati mwingine ni sawa sawa tu na upumbavu, yani hakuna kitu. Sasa somo jioni ya leo nataka kutuongoza na kutuonyesha kwamba Mungu yeye tunatakiwa kumtumaini na kumtegemea katika ufahamu wetu na si zile fahamu tulizo nazo. Mwandishi wa Mithali Suleimani anapoandika kitabu hiki sura ya 3, kusomea kidogo tu katika mstari wa 6, anasema achilia mbali ya akili, kutokuzitegemea akili zetu sisi wenyewe. Anasema ya kwamba hata katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Suleimani anachojaribu kuonyesha ni kujaribu kuonyesha uweza wa Mungu uliokuwa mkubwa zaidi ya vile mwanadamu inawezekana namna awazavyo. Na ndio maana nimejaribu kutolea mifano ya ufahamu wa watu, akili na maarifa walio nayo. Lakini Mungu yeye, Suleimani anajaribu kumuonyesha kwamba yeye ni zaidi ya hayo maarifa. Lakini yeye anaweza kila kitu ambacho wakati mwingine hata katika fahamu zetu kimezipita fahamu zetu. Wakati mwingine inawezekana tumeonyeshwa ya kwamba kuna mambo ambayo katika maisha yetu kwa njia hii tunaweza tukapata kitu ambacho labda ni baraka, kubarikiwa katika maisha yetu. Inawezekana mwingine akafundishwa na akaelewa ufahamu wake, akaweka hili ya kwamba nikijitoa kwa Mungu, nikimtolea Mungu, nikimsikiliza Mungu, nikiwa katika uwepo wake kila wakati, Mungu yeye mwenyewe anaweza sasa akanisikiliza hata katika mengi. Lakini mtu mwingine akasema, mbona wakati mwingine watu ambao hawafai, yani katika akili zetu za kibinadamu, watu ambao hawafai wakati mwingine si wenye kustahili machoni sana pa watu. Watu huona kwamba hawa watu hawafai na kustahili. Mbona ndio Mungu wakati mwingine huwatumia? Hii ni kuonyesha ya kwamba maarifa ya Mungu wakati mwingine yameshindwa kuchunguzika. Ukisoma katika Biblia, wako watu wengi ambao Mungu aliwatumia, lakini si kwamba walikuwa ni wenye kustahili sana, si kwamba walikuwa ni wenye kufaa sana. Kubwa kuliko yote ni kwa sababu tu walikuwa wanajitoa mara kwa mara kuwepo ndani ama mbele za Mungu kila wakati. Na watu kawaida wakawa wakishangaa, inakuwaje mtu kama huyu? Biblia mara nyingi sana unaposoma kwa mfano habari za akina Daudi, habari za akina Suleimani, hawa ambao wameandika, ambaye ameandika kitabu hiki na wengine na wengine katika Biblia, unajiuliza wakati mwingine, yani inamaanisha Mungu alikuwa amekosa watu wa kuweza kuwatumia na kutengeneza haya yote ambayo au kuiweka ili kusudi ambalo wakati mwingine yameandikwa ya kwamba haya waliweza kuyafanya wao, kwa sababu si kwamba hawa walikuwa ni wenye kustahili sana, lakini Mungu anaweka kitu kwao ili kwa mataifa baadaye ije kufanyika kama ushuhuda, kama Mungu wakati mwingine akili zake hazichunguziki, na wakati mwingine hupita katika njia ambazo wanadamu wao wenyewe wasiweze kujua ya kwamba zipo ni kwa namna gani imeweza kuwezekana. Yesu Kristo kuzaliwa kwake, kama mnakumbuka, wale wasomaji wazuri wa Biblia wanapenda kutumia maneno haya, wasomaji wazuri wa Biblia au wale ambao mara nyingi sana huyasikiliza vyema mafundisho na kukumbuka. Yesu Kristo namna yake ya kuzaliwa ni ya tofauti sana, ambayo hata hivi leo miaka yote iliyowahi kupita, fahamu za wanadamu wale ambao wakati mwingine kwa kumwamini Mungu, muamini Mungu nusu, lakini wakati mwingine huweka ufahamu wao wa kikawaida wa kidunia, wanajiuliza inawezekanaje kuzaliwa kwa namna ile. Simulizi husema ya kwamba Yesu Kristo mamaye Bikira Mariamu anatokewa na malaika na anaambiwa ya kwamba ana ujauzito ambapo kwake atazaliwa Mwokozi ambaye ni Masihi wa ulimwengu. Sasa akawa anajiuliza, mimi ninawezaje kuzaa? Yaani unajua hapa kidogo huwa napendaga sana wakati mwingine na sisi tunatumia akili za kawaida. Yaani mfano hivi leo imekuja kwako, ni mwanamke hana mme, hajaolewa, bado ni binti, anaambiwa ya kwamba utapata mimba na utamzaa mwana ambaye atakuwa mwokozi wa ulimwengu. Katika ufahamu wa kawaida ni kitu ambacho kidogo ni kigumu kuweza kueleweka. Na Mariamu kwa vyovyote vile, Biblia unapoendelea kusoma juu ya simulizi zake, katika ufahamu wake wa kawaida aliona ya kwamba hiki kitu inawezekana hakiwezekani. Na ilimkaa majira kadhaa, muda kadhaa kuweza kuliamini hilo. Mpaka wakati mwingine alipoweza kukutana na mwanamke mwenzie, akamwambia, tulipokuwa tumekumbatiana, tazama nilisikia tumboni mwako mtoto anacheza. Haukuwa ufahamu wa kawaida. Biblia hutusimulia kwamba mmewe baada ya kuzijua habari hizi akafanya kwa akili, yaani akawa anajaribu kumkimbia Mariamu. Na ili liweze kutimilika hili, aliamini ya kwamba kwa sababu haiwezekani mtu nimemposa, sijamuoa, sasa inakuwaje? Yaani ana mimba, yaani kwanza watu watanionaje? Yaani kwenye jamii tunapoishi, mfano ni Kayanga hapa, yaani watu wataonaje? Yaani ninaoa binti ambaye anayo historia kwamba amejitunza, yuko hivyo hivyo. Sasa itakuwaje mimi nimuoe? Yaani nimuoe itokee tu namuoa eti ana mimba. Na moyoni mwake anatambua ya kwamba yeye hajahusika katika hilo tukio. Lakini tazama ufahamu aliokuwa nao kwa msaada wa malaika wa Bwana. Akamujia, akamwambia hiyo mimba aliyo nayo mkeo si kwamba ni kwa vyovyote vile, wala vile unavyowaza. Inawezekana katika kuwaza kwako labda katika uchumba wenu labda alichepuka, labda tungekuwa tunatumia maneno ya kisasa sasa hivi. Haiwezekani akufanya hivyo. Huyu hapa amebeba mtu ambaye analo kusudi kwa ulimwengu huu katika tafsiri ya kawaida. Kwa ufahamu wa kawaida inawezekana hata Yusufu alipoambiwa hivyo, bado inawezekana katika ufahamu wa kawaida alikuwa hawezi kuelewa na hawezi kukubaliana na hivyo. Inawezekana bado alikubali, lakini kale ka ufahamu kama mwanadamu kalikuwa bado kama ndani yake kwamba inawezekanaje? Kama Mungu sasa anao uwezo wa namna gani, anafanya vitu kwa namna ipi? Sasa ndivyo ilivyo katika maisha hata ya hivi sasa. Mungu wetu hutenda yaliyo mengi. Mungu wetu anazo karama zake. Mungu wetu anayo mambo ambayo wakati mwingine anapoyafanya, kama hatuwezi tukaziruhusu akili zetu ziweze kuwaza yaliyo yake, hakika inawezekana hata katika mengi tutaona kwamba kuna ugumu, kama Mungu hawezi kufanya jambo. Katika mapito tunayoyapitia, kama hatuamini ya kwamba Mungu, wakati mwingine tukawa ni watu wenye wasiwasi ya kwamba hapa niliko hapa, haiwezekani nikavuka. Kwa ufahamu wetu na akili zetu, inawezekana kweli tusiweze kuvuka. Kwa sababu gani? Hatujamwamini na kumtegemea Mungu. Anasema kwa moyo wetu, moyo unayo mengi, lakini anasema kwa moyo wetu. Isiishie ya kwamba iwe ni ndani ya moyo wetu, hata kwa akili zetu. Akili zetu kuamini ya kwamba Mungu hakika anaweza kila jambo. Kwake hakuna linaloshindikana. Watu walio wengi leo hii ama katika majira haya Muda wa kuabudu wao wakati mwingine husema ya kwamba ni mchache, yani wanakosa, yani kwenye akili zao na ufahamu wao husema kwamba nitapata wapi muda? Yani ibada za Jumatano jioni muda utapatikana wapi? Yaani ile Jumapili inawezekana tunapokuwa tukitoa mwaliko wa ibada hizi, wao tayari katika akili zao huanza kuwaza inawezekana vipi nikapata muda huo. Sasa ni ufahamu wetu. Lakini Mungu anasema ya kwamba kama umekuwa na utiari wa kumtanguliza katika njia zako, hakuna jambo ambalo haliwezekani. Hata kama tunayo mambo mengi, tunayo misongo mingi ya kidunia, kama Mungu tumeruhusu aweze kuzitawala akili zetu na kututawala katika njia zetu, Mungu wetu hawezi kukosa nafasi ya kutupatia na mambo yetu tukayafanya, na wakati huo huo bado tunamfanyia ibada. Ninayo hakika, lakini ninayo shauku ya kwamba katika maisha yetu ni matarajio yetu sasa, tangu sasa, inawezekana wale wote ambao tumebahatika kuwepo katika ibada hii jioni ya leo, ya kwamba Mungu kwetu ataendelea kufanyika kuwa kipaumbele. Tutamtanguliza yeye katika ufahamu wetu, katika akili zetu. Tusitegemee na kuamini akili zetu ya kwamba zinaweza kila jambo. La hasha. Mungu mwenyewe ambaye ametuumba sisi kwa mfano wake, leo hii tunakumbushwa ya kwamba tunatakiwa kumtegemea na kumtumaini yeye kila wakati. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen.